Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali leo ikiwa ni siku nyingine tena ambapo timu ya mawakili watano wakiongozwa na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS wakili Boniface Mwabukusi tayari wapo katika chumba cha mahakama katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakisubiri kuitwa kwa shauri la Daktari Willibrod Slaa. Dr. Slaa anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo leo kwa ajili ya kusikiliza hatima ya dhamana yake kutokana na makosa ya mtandao aliyoshtakiwa nayo Januari 10 mwaka 2025. Miongoni mwa mawakili waliopo kwenye timu hiyo ni wakili Hekima Mwasipu, wakili Peter Madeleka, wakili Mwanaisha Mndeme na wakili Sisti Masawe. Lakini pia rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi ameandika machache kupitia akaunti yake ya X zamani Twitter. Leo ni shauri la jamhuri dhidi ya Dr. Slaa. Leo ni usikilizwaji wa hoja za kisheria kuhusu uhalali wa mashtaka dhidi yake na usikilizwaji wa pingamizi la jamhuri kuhusu Dr. Willibrod Peter Slaa. Tukumbuke kwamba viongozi waliochaguliwa kwa demokrasia hawana kinga ya kutokosolewa. Katika mfumo wa utawala wa kidemokrasia, uwajibikaji ni msingi muhimu wa utawala bora. Viongozi wa umma wanawajibika kwa wananchi waliowachagua na wanapaswa kuchunguzwa, kukosolewa na kupewa changamoto wanaposhindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Haki ya kukosoa viongozi inatokana na uhuru wa kujieleza ambao unalinda na unalindwa na sheria na katiba nyingi duniani ikiwa ni pamoja na Tanzania. Hii ni sehemu ya kuhakikisha uwazi, uwajibikaji na maendeleo ya jamii. Kukosoa kwa njia ya heshima na kwa kuzingatia mipaka ya kisheria kama vile kuepuka matusi, uchochezi au taarifa za uongo au kukosoa kwa namna ya kuhoji kutaka uwajibikaji sio kosa kisheria. Viongozi wa kidemokrasia wanapaswa kuelewa kuwa kukosolewa ni sehemu ya majukumu yao na njia ya kuboresha utendaji wao. Haya ni maneno machache ameandika wakili Boniface Mwabukusi, lakini kubwa zaidi tusubirie kama leo balozi Dr. Slaa atapata dhamana, basi tutakuhabarisha kitu gani ambacho kimetokea mahakamani. Lakini haya ni baadhi ya matukio mawakili hawa wakijadili muda mchache kabla ya kuanza kusikilizwa kwa shauri la Dr. Slaa. Kaa karibu nasi kila wakati na utahabarika zaidi na kufahamu kitu gani ambacho kimetokea mahakamani.